Meza ya kifahari lakini haina joto, nuru kali nachora vivuli, moyo wangu uko mbali. Nimekipenda pazia la giza, nimekipenda mwisho wa riziki, ulimwengu wangu ni kimya.
Wala sitoki. Njoo nisaidie ndugu yangu. Jua linaniunguza, njoo nisaidie. Ah. Njoo nisaidie ndugu yangu. Ah. Njoo nisaidie. Jua lanitesa mie. Naungua. Njoo nisaidie. Ah. Nateseka. Alafu jua leo kali kweli. Naniunguza mie. Njoo nisaidie, sasa tena uchawi. Njoo nisaidie.
Wewe unafanya nini juu ya bati?
Acha tu ndugu yangu.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Ndio, ndio.
Aha. Sasa kwa nini usiendelee na safari yako?
Wewe nisaidie ndugu yangu, unajua sana.
Hivi wewe mpumbavu, unajua hayo makali yako yanaweza kaniunguzia bati langu?
Hamna mkuu, sio ya moto.
Sio ya moto. Sasa nakupa dakika moja tu. Naingia ndani. Nikitoka nikute umeshaondoka hapa.
Nisaidie, nisaidie. Jua linaniunguza, njoo nisaidie. Jua. Watu wana huruma kweli.
Ooh, yeah. Giza.
Msapa,
Na mkuu.
nimekuita taka ukamnasue mchawi wa kwenye ungo.
Sawa mkuu.
Maana ile siku tulipoenda kumbe yeye tulimwacha akiwa amenasa. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Nataka ukamnasue.
Sawa mkuu.
Nenda Msapa.
Na mkuu.
Kamnasue mchawi wa kwenye ungo na kuaminia.
Sawa mkuu.
Nenda Msapa.
Jasho linanitoka, nafanya kila jitihada, macho yanaona ila roho inaguna.
Njoo nisaidie.
Wachawi wanapiga maendeleo ya watu, wanaziba njia, ndoto zikiyeyuka.
Ah, ukikwama unakuwa mpole kweli. Na mimi hata nikitoka hapa tu analo. Nateseka jua. Toka jana usiku niko hapa, nisaidie. Ah, bora umekuja.
Ina maana wewe nimekwambia ushuke juu ya bati bado hujashuka mpaka sasa hivi?
Nishushe ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Naona kuna mgeni mwingine amekuja kunitembelea.
Ndiyo. Mpakulie nyama.
Wewe kijana, kuna kiporo humu kimebakia, nijishambulia maana na njaa sana.
Ah, kijana, unaulizia kuhusu kipolo? Mwenzako tayari ameshakula chote.
Acha uongo wewe, nani kala kiporo?
Wewe mjinga eh? Ndio maana usiku wote tumekuwa hapa, kumbe ulikuwa unakula eh? Mm.
Mkuu, naenda kumwambia atakushanyaka.
Ngoja na wewe nikupatie kipolo ili mwenzako pia useme kwamba sijakuonea huruma.
Kipolo.
Eti kiporo.
Kipolo. Tuondoke kwanza. Tuondoke.
Ala, kumbe hao wapumbavu wameondoka. Mimi nikajua wanasubiri kiporo niwaletee. Wachawi wasiokuwa na akili timamu. Da.
Jasho linanitoka, nafanya kila jitihada, macho yanaona ila roho inaguna. Wachawi wanapiga maendeleo ya watu, wanaziba njia, ndoto zikiyeyuka, jitihada zangu zinapotea hewani, nimebaki mpweke.
Mwanangu Omari.
Na mama.
Vipi baba? Leo mbona tupita?
Mama, habari za hapa nyumbani?
Salama mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Mama, kweli leo imekuwa ni jambo, yani jambo geni kwa sababu kule nyumbani kwangu mama nina matatizo.
Matatizo gani mwanangu?
Mamangu, mke wangu anaumwa sana. Kwa ndo maana kwa siku ya leo kweli nimepita bila hata salamu, lakini sio kwamba kwa makusudi. Ni kwa matatizo tu nilionayo. Samahani sana mama.
Pole mwanangu.
Asante sana mamangu.
Vipi sasa, naendeleaje?
Hali ya mke wangu bado sana. Bado hajakaa sawa. Lakini pia mama, acha mimi nirejee pale nyumbani. Nitarudi sana.
Aya mwanangu, basi wasalimiepo, chukua na kamuhogo uende unatafuna.
Asante.
Basi pokea na kachungu kampe na mjukuu wangu.
Asante sana mama.
Haya mwanangu.
Nashukuru. Dadai. Dadai. Vipi ndugu yangu?
Salama kwema?
Bwana Dayati, nimeshukuru sana.
Salama.
Salama kwema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na wewe.
Ni kweli.
Maana hapa huu mguu nilikuwa naelekea kwako.
Aha, nyumbani kwangu. Vipi? Labda kuna tatizo unaweza kunishirikisha kidogo?
Ni kweli ndugu yangu. Mimi na matatizo pale nyumbani kwangu. Kwa kutojali naomba ufike basi nyumbani kwangu.
Kuhusu kufika nyumbani kwako?
Ndio.
Hiyo haina shida. Sasa hivi naelekea ofisini mara moja.
Sawa.
Kuna kazi muhimu ambayo naitakiwa kuimaliza mapema sana.
Ndio.
Hivyo basi, nikuombe tuwe na subira. Jioni mimi nitawasili hapo nyumbani kwako.
Sawa ndugu yangu. Nakuomba ujitahidi kwa hilo. Basi sawa. Mimi nikutakie kazi njema.
Basi sawa, nashukuru.
Tuko pamoja.
Nilipita babu kule mtaa wakati babu. Babu nilipoingia babu, eti na mimi tunaona kanguika.
Ndio.
Nikampelekea na mbuzi. Nani tena mshamba babu?
Ndio. Sawa sawa.
Ah, dada yangu, umeruhusu giza liingie moyoni mwako. Kisa chako ni mafanikio yangu yamekuchanganya. Wachawi wanapiga maendeleo ya watu na wewe umejiunga nao.
Mnakimbia nini? Ni sisi mwana. Oh, mishi ilifanikiwa.
Inakuwa
Shwari. Oh, na mzigo.
Na mzigo.
Oh, ndio nyama.
Naonekana kuna minoti mwanangu, cheki.
Oe, sikiliza. Tunakupa hii mali ukaitunze.
Oh, mwanetu mzigo ukipotea huu hapa tunakukabidhi. Oh, mwanetu mzigo huu hapa.
Ni yenyewe kabisa, ni yenyewe.
Oh, mwanetu na sisi ukipoteza babu. Mzigo tumeutoa mbali ujue.
Oh, amini mwanangu, tukapotea mwanangu.
Tutakufanya chekele. Oh, hizo 45 hapa.
Nini hapo? Hizo hapo.
Haya, wache. Oh, mwanetu. Sisi ndio wachekelea maovu babu. Tembea na mzigo.
Haina noma, haina noma.
Babu, ukipoteza babu. We cheka toa meno babu, utakufanya chekele.
Oh, mimi nitapotezaje babu mzigo mwanangu?
Oa. Sema tu. Nenda babu. Ah, wanetu. Kama mwanangu nilivyowaambia babu. Ile wanetu twende tukamfanye chekele babu. Unajua alinizingua sana wanetu.
Alizingua?
Wa babu na tena namtamani babu, kama ikikuwa na palo babu nikimfuata sasa hivi mkuku mkuku akimfanya meno babu.
Oh, nani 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 nani?
Yule bigi mwanetu. Yule mwenye mwili mkubwa babu. Ah, sema nini mwanetu alinipelekea moto babu. Nilipeleka ya kwanza akaichenga babu, ya pili. Nikaona twendeni sasa hivi ule kijana.
Oh, kama vile nilikuwa oh.
Mapema. Oe.
Imeisha hiyo.
Mapema.
Ah, nitaunda kwanza. Ah, hii kambi tuache mlinzi.
Pazia la giza nimekipenda, mwisho wa riziki, ulimwengu wangu ni kimya, umejaa simanzi. Nimekipenda.
Naomba unisamehe blaza, waliokuibia wale kule sio mimi. Naomba nisamehe blaza.
Leta hilo begi.
Kaka vipi?
Safi kijana, kwema?
Fresh, mambo mengine.
Ah, safi. Ehe.
Upo?
Na tangu ile siku tumekutana unatoka shambani.
Ah, fresh asi. Fresh bwana, habari ya kwako?
Salama.
Habari ya siku?
Nzuri.
Wazima huko ulipotoka?
Kule ni kwema. Huko ulikotoka vipi? Kwema lakini?
Ah, huko ni kwema ndugu yangu, japo mambo sio kwema sana.
Unamaanisha nini kusema kwamba mambo sio kwema?
Kule bwana sio kwema sana kwa sababu rafiki yetu Omari yule mke wake ni mgonjwa, maana alidondoka tu ghafla. Ndani ya kudondoka yule mke wake, sasa sikujua tatizo sijui ni nini, maana mpaka sasa hivi hapa alipo anaumwa, hajainyanyuka hata siku hiyo.
Hili jambo lanishangaza sana. Sasa mimi asubuhi nimekutana na Omari njiani.
Ndio. Sawa.
Amenielezea swala kuhusu mke wake, japo sikumuelewa kwa ufasaha zaidi.
Ndio. Ndio.
Ila sasa nimemwambia nitaenda nyumbani kwake kumtembelea jioni.
Basi tajiri, tusiwe na maneno mengi sana tajiri. Wacha mimi niwahi kazini nikatafute mambo ya riziki tajiri.
Basi sawa, haina.
Tutakutana. Haya tajiri.
Asubuhi njema.
Haya, Kazi njema kaka.
Haya, sawa dada.
Sasa ngoja nitamuonyesha, subiri. Hajui dunia inaendaje huyu. Ngoja.
Sigara dogo sawa?
Kwa hiyo dogo, aise.
Wewe